Leo ni siku ya mwananchi, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na wananchi wengi sana ambao ni mashabiki wa Yanga, lakini siku ya leo imekuwa tofauti kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga kwa sababu kuna mtu mgeni ambaye leo anaweza kusema ndio siku yake ya kwanza kuongea mbele ya wananchi wa Yanga. Namzungumzia mtoto wako Haji Sunday Manara. Unazungumziaje kitendo cha Haji Manara kutoka Simba na kuhamia Yanga?
Nimefarijika sana kuona bado niko hai kama baba
Tamka hii mzee Sande, zawadi yako
na mwanaye wanakuwa katika
jishikie, naomba umpe. Zawadi.
klabu moja. Ni jambo ambalo sikulitarajia. Nilimpa uhuru wa kuchagua klabu yake, lakini vile vile kama mzazi nitaka nimsahihishe kuwepo Yanga ndio njia sahihi, na kwa hali hiyo, kwa kuwa amekubali kuja Yanga, japo haikuwa rahisi kwa sababu ya maudhi yalitokea huko, akaona yale maudhi yamemfikisha mahali kwa maneno aliyosema baba ni sahihi, kwa Yanga ndio mahali ambapo panamfaa yeye.
Na pia nataka kujua kwamba kipindi yuko Simba wewe unajisikiaje kama baba?
Nilikuwa nimempa uhuru wa kuchagua anachotaka kukifanya, lakini nilikuwa siku zote najua bora arudi kwenye wastaarabu zaidi kuliko kuwa na klabu ambayo kila siku ina migogoro.
Na alikushirikisha mawazo yake ya kwenda Yanga, kuhamia Yanga?
Hakunishirikisha, ni viongozi ambao walikuwa wameshirikiana naye ndio akaamua kwenda kuona naye. Mimi kusema kweli sikupenda kwanza aje Yanga kwa sababu nilijua ni mvutano ambao ungeweza watu wakafikiria tofauti, lakini baada ya kuona zile karaha, kwa sababu Haji kweli amehangaika sana kwa ajili ya Simba, na hii inathibitisha, na mimi naamini kabisa Haji sio msaliti wa Simba bwana, na alikuwa na mapenzi ya dhati muda wote, alikuwa na mapenzi ya dhati na sikutaka kumuudhi katika mapenzi yake. Na amewahi Haji, nikamkumbusha, amewahi kulazwa ndani wiki mbili alipokamatwa kiongozi wa Simba, na nilimuuliza mimi baadaye, umepata faida gani? Anasema bwana, baba, sina faida yoyote niliyopata zaidi ya kuwa nimeonewa tu. Nikaona sasa bwana, huu ni wakati wa kuweza kujiamulia mwenyewe, lakini mapenzi yake yalikuwa makubwa, kwa sababu mimi Simba bado naipenda, na akaamua kubaki na Simba na mimi nikamkubalia.
Baba, uliwahi kusema kwamba hizi timu ni ngumu. Haji Manara aliwahi kusema pia yeye pia ni mpenzi mkubwa wa Simba, anaipenda Simba na asilimia 99.
Ni kweli, ni kweli.
Pengine akiamua tena kurejea upande wa pili Simba Sports Club, wewe una lipi la kumshauri?
Mimi sina maamuzi ya kumwamulia mtu mzima atakachokifanya, lakini najua kabisa ni kwamba ameona tatizo alilolipata katika Simba ni kitu gani, kwa sababu amefanya kazi ngumu katika mazingira magumu na muda mrefu, na matokeo yake amedhalilishwa na ametudhalilisha sisi watu wote. Kwa kweli jambo limeniuma sana kuona kama mwanangu anapenda, lakini kule anakopenda siko, kwa sababu amemfedhalisha sana.
Na wakati yuko Simba mzee alalamika kwamba swala zima la mkataba kulikuwa na longolongo. Vipi tangu aje Yanga ameshapewa mkataba au bado hajapewa?
Kama nilivyokuambieni, yule ana miaka 42, mimi siwezi kumuuliza baada ya mikataba yake. Naona si sahihi kumuuliza mtu mzima baada ya mishahara yake. Na nachojua ni kwamba yeye anajua anachokifanya sahihi, na mimi namsupport kama mwanangu.
Tukija katika upande wa mwisho kabisa, tukija katika upande wa usajili ambao umefanya Yanga, ulizungumza msimu uliopita kuhusiana na Yanga hii, kweli ubingwa hawezi kuchukua. Msimu huu ukiangalia huu usajili ambao umeufanya
Yanga safari hii imesajili vizuri na ina matumaini makubwa sana, kwa sababu sasa hivi timu unaiona kabisa ni nzuri na kumekuwa na maelewano mazuri kati ya viongozi na wanaoshirikia masuala ya usajili. Kwa hiyo mimi nafikiri ni matumaini tu, iliyobaki tuangalie maendeleo ya usajili. Kwanza lingine ni kwamba usajili ni jambo moja na kuwa na timu nzuri ni jambo linginelo. Kwa hiyo kuanzia hapa Yanga ina changamoto ya kufika kwenye mpira halisi, kwa maana kwamba wakishasajili vizuri, sasa hatua zinazofika hapa hata timu kuelewana ni jambo linginelo.
kwa upande wa magolikipa, Yanga wameleta magolikipa wawili wapya, wa mmoja kipa Johora na mwingine Diarra. Unaona kabisa wamewatoa Faruk na Shikaro, wamewaleta wapya, hawajafahamu mazingira. Unaona wanaweza
Kwa nafasi ya goalkeeper ni nafasi ambayo kwa kawaida huhitaji mazingira yawe magumu sana, kwa sababu huna combination zaidi ya wewe unapigwa mipira tu na kuokoa. Lama nafasi ambayo tunazungumzia zenye matatizo ya kuelewana ni defense, katikati na mbele. Kwa goalkeeper kazi yake ni kudaka tu.
mchezaji gani ambaye unaona amekukosha kweli kweli baada ya kusajiliwa na Yanga?
Hatujaona watu wote, hata mimi naamini kama wamefanya vizuri kwa sababu majina yao makubwa, lakini nitaka niwaone wakiwa uwanjani na Yanga ndio nitathibitisha zaidi. Naomba ruhusa, naomba ruhusa.
Kuna mtu alikuletea hii ukawa unaongea.
Naomba.
Alikuletea.